على نعمة الإيمان به، والحمد لله على شرف الإسلام له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا Muhammad وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الأعزاء، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله، فقد أمرنا الله تعالى بذلك وقال في الذكر الحكيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني والله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين ربي آمين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla waala, kushuhudia utukufu na upweke wake na kumswalia mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusiana katika kadhia nzima ya kumcha Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimetangulia kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hili adhimu. Na leo tutanabahishane juu ya hutuba yetu hii juu ya mada isemayo dhulma inayouma mno. Adh-dhulmu anwa'i wa kulluhu haram. Dhulma iko namna nyingi na zote ni haramu. Na ndio maana imekuja katika hadithi ya al-Imam Muslim, al-hadith al-Qudsi al-Jalil, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: ya ibadi ya ibadi inni haramtu adh-dhulma ala nafsihi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu. Enyi waja wangu, hakika mimi nimejiharamishia kudhulumu na nimeifanya dhulma kwenu waja wangu kuwa ni haramu. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala akaweka adhabu kali na makemeo makubwa kabisa kwa wenye kudhulumu, kama ilivyokuja katika surati Ibrahim anaposema Allah Subhanahu wa Ta'ala: wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa wa andhir an-nasa ay ya Muhammad indhir ummatak wa andhir an-nasa yawma yatihim al-'adhab fayaqulu alladhina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qarib nujib da'wataka wa nattabi' ar-rusul. Subhanallah, mawqifun adhim. Mwenyezi Mungu yatakallamu jalla jalaluhu, Allah anazungumza katika lugha kali kabisa. Usione watu wamekaa hivi ndugu wanadhulumiana ukadhani Mwenyezi Mungu haoni. Usione dhalimu yuko juu ukadhani Mwenyezi Mungu kasahau. Usione watu wanakwenda kurudi wanalia unasikitika ukadhani Allah jalla waala kasahau. Hapana, Mwenyezi Mungu kasahau. Kilichopo ni kwamba yuakhiruhum, anawapa muda, anawakururia, anawachia mpaka siku atakayo mwenyewe. Dhulma, ndugu zangu, kuna dhulma ya mtu na Mwenyezi Mungu wake, anamdhulumu Allah jalla waala, mfano wa shirki. Inna dhulma inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ndio dhulma kubwa kabisa. Mja amdhulumu Mwenyezi Mungu wake.
Wa hunaka shirkun baina almar'u wa nafsihi, na kuna dhulma, hunaka dhulma, na kuna dhulma baina ya mtu na nafsi yake mwenyewe. Nafsi yake mwenyewe anajidhulumu. Faqad dhalama nafsahu, Allah anasema katika Qur'an. Kuna mambo akifanya anakuwa nafsi yake kaidhulumu mwenyewe nafsi yake. Wa hunaka dhulmun baina al-abdi wa ikhwanihi, kuna dhulma baina ya mtu na ndugu zake. Na hii ndio dhulma ambayo tutakusudia kuzungumza leo, kwa sababu ndio dhulma inayouma mno. Unaonaje wewe ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, walioishi na kuzaliwa pamoja, wakakua na kusoma pamoja, wakalelewa na baba na mama kwa mapenzi makubwa, lakini ndugu hawa baada ya kufariki baba tu au mama tu wanaanza kuwa maadui kiasi ambacho kwamba mpaka wanafikishana mahakamani. Unaonaje dhulma hii? Unaonaje jambo ambalo kwamba mtu ambaye kwamba ulidhania kwamba atakuwa nasira laka, atakunusuru na kukusaidia unapata matatizo, kumbe ndiye yule ambaye anakwenda kukuzamisha na kukudhulumu. Unaonaje hapa? Tara madha law alima al-ab, unaonaje kama baba angejua huko aliko kashazikwa kwamba wanaye huko duniani wanadhulumiana, wanashtakiana, wanatolea laana, baba angekuwa vipi hali yake hapa duniani? Ala wa hiya dhulm fi mirath, ni dhulma katika mirath, ni dhulma katika mirath. Ndio dhulma ambayo kwamba imetandaa sasa hivi katika ardhi, katika ulimwengu. Na ala al-asa wal asafi shadidi, ukienda katika mahakama za kidunia unakutana na kesi nyingi sana za Waislamu wanashtakiana kwa sababu ya mirathi. Ajaban, ajabu ya kweli kweli. Kwa nini ajabu? Kwa sababu jambo hili Allah Jalla waala kesha litolea uamuzi wake zamani sana, zamani kesha hukumu. Yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi unthayaini. Zimekuja aya tatu basi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu anazungumza kwa lugha ya kufahamisha watu sheria, aya tatu tu, aya 11, aya 12 na moja aya mwisho katika sura An-Nisaa. Kamaliza Allah Jalla waala, kazungumza mirathi nzima, kaitaja hapa, kawataja wanaweza kurithi watu 10 katika wanaume, watu 7 katika wanawake, kama walivyosema wenye kuandika vitabu vya mirathi. Aliposema mmoja wapo kwamba walwarithuna min arrijali ashra asma'uhum ma'rufatun mushtahira alibnu walibnu mahma nazala waljaddu walakhu lahu wa in ala. Anaendelea kutaja kwa namna ya ushairi watu ambao wanatakiwa warithi katika mali mtu akifa. 7 wanawake na 10 wanaume. Dhulma katika mirathi, ndugu zangu, ina sura nyingi, ina sura nyingi sana. Kwanza tuzungumze kwa sababu ya wakati, sura ya almuwarrithi alladhi mata wa taraka malah wa walada, yule ambaye kafa akaacha watu wake na watoto wake na kila kitu, warithi mali yake. Huyu ana dhulma kubwa sana anaifanya, kama ni baba, kama ni mama, kama ni ndugu, yeye kafa, almuwarrithi amefariki, ameacha huku duniani watu kwa ajili ya kufanya mirathi. Dhulma ya kwanza anofanya mtu kama huyu ni kugawa mali yake kabla hakufa, kabla hajafariki, mali anagawa yeye. Fulani atapata kadha, ile nyumba fulani ya fulani, nyumba ile itakuwa ya nani, nyumba ile itakuwa ya nani, anagawa yeye kabla hakufa. Na katika sheria za mirathi ni kwamba tahqiqu mautu almuwarrithi, kuhakikisha mauti ya yule ambaye anarithiwa, hakufa bado, lakini anagawa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu tafsiri nyepesi kabisa, hakuridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, umeona hatari yenyewe hii? Hatari ya mtu ambaye kwamba anagawa mirathi kabla hajafariki kuwapa watoto wake na watu wake ni kwamba yeye anamuona Mwenyezi Mungu hajui, yeye anamuona Mwenyezi Mungu si mwadilifu, yeye ndo ana akili nyingi. Na ukiangalia Qur'an unakuta ndugu zangu, tara ajaban, utakuta ajabu kubwa sana. Qur'ani, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu mwenyewe Jalla waala Ameizungumza mathalan swala mara nyingi sana, lakini hakututajia idadi ya rakaa ngapi, swala fulani rakaa ngapi, wakati wa swala fulani rakaa, hajataja kama hivi. Ameiachia sunna. Bwana Mtume akaja kueleza dhuhuri rakaa 4, magharibi rakaa 3, hivi Mtume akaeleza. Kadhalika katika suala la zaka, imetajwa zaka katika Qur'an mara nyingi kabisa, lakini hakutaja nisabu, mafungu yani vipi inakuwa vipi zaka ya nafaka zaka itakuwa, hakutaja, kamwachia Mtume kaja kueleza. Lakini Allah jalla waala kwa kujua uroho wa watu katika jambo la mali hakuacha hivi hivi, akasema innamas sadaqatu lilfuqarai walmasakini wal'amilina kawataja watu wale ambao watapewa zaka, sio yule utakaye wewe, kwa sababu wanajua kwamba wanadamu katika suala la zaka wanapenda kutia yao ambao Mwenyezi Mungu hakuyasema, wanapenda kutoa namna watakavyo wao, wanapenda kuwapa watu wa watakao wao, sio wale Allah aliwasema. Kadhalika katika suala la mirathi, Mwenyezi Mungu kwa kujua udhaifu wa wanadamu akataja fungu la kila mtu, kila mtu katajua fungu lake. Ukiwa baba una fungu lako, ukiwa mtoto una fungu lako, ukiwa mjukuu una fungu lako, ukiwa mke una fungu lako, ukiwa amma una fungu lako, ukiwa ama una fungu lako, ukiwa khal una fungu lako. Utakapokuwa wewe, Mwenyezi Mungu kishasema fungu lake, kataja kule. Sasa huyu anayekuja kugawa mirathi yeye kabla hakufa huyo, ina maana yeye na Mwenyezi Mungu kama hafahamu vizuri hivi, kama Mwenyezi Mungu kapitiwa na Mwenyezi Mungu hajui mambo ya mali hivi, na kwa hakika anakuwa anaangukia pahala pabaya sana, anakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wa man yataadda hudud Allah, na yule ambaye anakiuka mipaka ya Mwenyezi Mungu faqad dhalama nafsa, kwa hakika nafsi yake dhulumu na atakwenda motoni. Katika aya 11 12 atakwenda motoni. Iko hivi. Dhulma ya kwanza ya mwenye kurithiwa, kugawa mali kabla ya kufa. Dhulma ya pili ni kuhusia kwamba mali yangu hii, fungu hili mtapeleka msikitini, ili mtapeleka kadha, mtapeleka kadha. Kausia mali takriban nusu nzima, kausia mali yake kwamba mali yangu hii mtafanya kadha kadha, nyumba ile kadha kadha, nusu takriban nusu nzima. Vile vile huyu ni dhulma kubwa sana anafanya. Anafanya dhulma kwa sababu haifai kurithisha, kutoa wasia zaidi ya thuluthi moja. Kuja katika hadithi sahihi, Mtume anasema innaka antadhara auladaka, hakika wewe kuwaacha watoto wako aghniya, matajiri wana kitu cha kurithi, khairun laka, ni bora kwako, min antadharahum, kuliko kuwacha watoto wako masikini, yatakafafuna naso, napita wanaomba watu hivi, mimi unajua kuna kitu sisi maskini. Hapana. Ndio maana Mtume Mwenyezi Mungu akasema kwamba wasia usizidi 1/3 ya mali yako. Kama una mali shilingi 10,000, wasia wako usizidi shilingi 3,300, usizidi hivyo. Kwa hivyo ukizidisha wewe ndio umedhulumu. Unakufa hali ya kuwa duniani huku unaacha dhulma na kujia wewe. Dhulma ya tatu, ndugu zangu, ya mwenye kurithiwa ni pale anapoamua kuandika wasia akasema kasa, mwanangu fulani huyu Juma apewe nyumba ya Kariakoo, huyu Bakari huyu ananiudhi sana, huyu asikilizi, Beka huyu mbaya huyu sitaki kabisa apewe kiwanja kule Geza Ulole, huyu mwanangu sijui nani Mudi huyu yeye atakuwa maduka matatu pale pale kadha. Yeye anawarithisha anawawasia watoto wake warithishwe kile ambacho yeye anakiacha duniani. Kasahau maskini kwamba Mtume Mwenyezi Mungu amesema katika hadithi sahihi, la wasiyata liwarithi, hakuna kumuhusia mtu anayerithi. Huwezi kumuhusia mtoto, huwezi kumuhusia mume, huwezi kumuhusia mke, huwezi kumuhusia ndugu wa baba na mama, wa baba tu, shakiki. Huwezi kuwahusia watu hawa kwa sababu Allah keshawapa mafungu yao. Inna Allaha qad a'ta kulla dhi haqqan haqqahu fala wasiyatan liwarithi. Mtume anasema hakika Allah jalla wa ala ameshampa kila mwenye haki haki yake, hakuna tena kumwachia wasia mtu anayerithi. Haya, mwanangu huyu kanisaidia, kanifanya nini? Wewe bwana vipi? Mbona huelewi? Wewe unamjua mwanao kuliko Mwenyezi Mungu alimuumba? Wewe una huruma sana na mwanao kuliko Mwenyezi Mungu alimuumba? Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa siku moja. Kwa hiyo yule yeyote anayerithi Yoyote ambaye anarithi, anafunga katika mirathi, Mwenyezi Mungu katika sheria yake ni kwamba asipewe kitu katika wasia kabisa. Na mambo haya tunayoyafanya haya wengi, haya mambo matatu niliyotaja. Jambo la nne liko jingine vile vile kwamba mtu ana mtoto wa nje, ana mtoto wa zinaa, ataka naye huyu vile vile apewe katika mirathi, msimsahau naye vile apewe mali yake vile vile. Anamuingiza mtu ambaye Mwenyezi Mungu hajamuingiza, haramu. Mtu kama huyu akifa, ndugu zangu, yale yote aliyohusia yale au aliyoacha ambayo ni dhulma, yanamwendea mwenyewe mpaka siku Mwenyezi Mungu atakapotaka mwenyewe atakapomaliza mambo yake. Nahnu naktubu ma qaddamu wa atharahum, tunawaandikia waliotanguliza kuyafanya katika uhai wao, wa atharahum, na walioyaacha. Kaacha wasia huku watu wadhulumiane, anaandikiwa dhambi zake kila siku. Wewe tumia duka lako, tumia, unaandikiwa, anaandikiwa kule. Yakishakufa, lakini dhambi zinakwenda kule kule. Wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunawaandikia waliotanguliza wakafanya uhai wao na yale walioacha huku duniani yanafanyika, dhulma inatendeka, duka wanaendelea, watu wananunua na kuuza, na yeye yuko kule, inaendelea, anapewa tu, anapewa dhambi zake, anaandikiwa, anaandikiwa, anaandikiwa. Hizi ni sura tatu, ni sura nne katika sura ambazo ni dhulma ya baba au mama au ndugu ambaye kwamba yeye ndio amekufa, sasa ataka huku duniani arithiwe. Hizi namna ya kwanza. Namna ya pili, ayuha ikhwa, ni dhulma ambayo kwamba wanaifanya wale ambao kwamba ni warithi. Wao ni warithi, wameachiwa mali na mzee wao, sasa wanataka kurithisha. Sasa mali imeachwa ile. Dhulma ya kwanza kabisa ambayo ni mbaya sana, taakhirul mirathi, kuchelewesha kurithiana. Kuchelewesha mirathi ni katika makosa makubwa kabisa, makosa makubwa kabisa. Leo hapa Kariakoo kuna majumba yameachwa na watu waliokufa miaka 3, miaka 6, wengine miaka 10, wengine 15, hayakurithiwa bado. Bado hakurithiwa. Kaka mkubwa au ndugu watatu wanne wamekaa kidete kwa sababu wao wanafaidika katika mali ile. Wale wengine wanyonge hawana la kusema, hawana kauli. Kwa hiyo wanaendelea kufaidika na mali ile ya mirathi na wengine wanadhulumika. Haram juu haram, haram juu haram. Sheria ya Kiislamu, anapofariki mtu, jambo la kwanza kabisa mtu yule baada ya kukoshwa na kukafiniwa na ghasia na kila kitu na kusaliwa, halafu deni litazamwe. Deni, jambo la kwanza, deni litamzuia mtu kuingia peponi hata kama alikuwa mcha Mungu vipi. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa, mtu akishakuzika watu wamerudi, wanauliza jamani, ye mzee alikuwa anadaiwa na nani? Alikuwa anadaiwa na fulani, rafiki yake fulani, amdai fulani. Wanakwenda wanarudisha mali yao katika ile sehemu ya mirathi aliyoacha mwenyewe. Tena baada ya hapo inatolewa gharama za mazishi, gharama za mazishi, kaburi limechimbwa kiasi kadhaa, sijui gari kupeleka watu, vitu hivi, gharama za mazishi. Na kama kuna deni lolote la Mwenyezi Mungu Jalla waala, kama katika zaka lipo vile vile, inafanywa hisabu, deni linatolewa. Kinachobakia sasa ambacho mambo haya hayachukui hata wiki, labda siku moja mbili tatu, habari imekwisha. Kinachobakia Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye, wakae ndugu wafanye hisabu ya mirathi, wamtafute shekhe mwenye kuelewa, wafanye hesabu ya mirathi, kila mtu aondoke na fungu lake. Hii ndiyo sheria ya Mwenyezi Mungu. Ama wakiendelea kukaa na kwa kudai, maana unakuwa na madai kwamba unajua sisi alhamdulillah tumesikilizana, basi hatuna haja ya mirathi, tumesikilizana sisi, tumekubaliana hivi vizuri sana, vizuri. Lakini makubaliano ni yenyu nyinyi, si makubaliano ya Mwenyezi Mungu. Yaani ni kama msikitini hapa, imamu mkuu Sheikh Abbas akasema, jamani ye, tumekubaliana leo hii swala ya Ijumaa tuswali rakaa 8 kama tarawehe. Tumekubaliana. Imam katangaza, mamu amekubali. Tara, unaonaje? Allah atakubali? Baada ya mbili tuswali nani? Mwenyezi Mungu atakubali? Hawezi kukubali kwa sababu sivyo maagizo yake. Sasa hii ndio sura ya wale ambao kwamba mzee amefariki, wao kwamba tutazungumza, acha tu kwanza, bado una haraka gani bwana? Utapewa, kwa sababu yeye kuna duka kule lipo linamuingizia duka lile. Kwa hivyo hana haja haraka, hana haja haraka. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, yeye anapata anakula. Sikiliza Mwenyezi Mungu anasema nini katika mtu kama huyu, mali kama hii.
Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulman innama ya'kuluna fi butunihim nara thumma madha wasayaslawna sa'ira a'adhana Allah wa iyyakum min as-sa'ir. Mwenyezi Mungu anasema hakika wale ambao kwamba wanakula mali za mirathi, wamekalia majumba, wamekalia maduka, wamekalia viwanja, wamekalia kila kitu, wanafaidika wao, wanakula mali zile. Hakika wanachokula wao sio mali, wanakula moto. Moto. Innama yakuluna fi butunihim nara, nara. Mwenyezi Mungu hajataka tabiri lolote, kaika wazi kabisa, wanakula moto. Wasayaslauna sa'ina, baada ya kula moto huu watakwenda kuingia moto mwingine akhera. Na Mtume akasema ma nabata minal harami fannaru aula, kile chakula ulichokula kutokana na mali ya mirathi uliopata, mali ambayo ya kurithiwa uliokula, basi moto ndio mwanzo kula kile kitu kabla wewe. Unaonaje sura kama hii? Hii ni sura ya kwanza ya hawa ambao kwamba wameacha duniani, mzee amefariki, wao wapo wana buy time, wana mark time, wanafuta futa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wana mark time. Na pengine wanafanya hivi mpaka mmoja katika wale wenye kurithi anafariki kabisa, anafariki. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ayuha alahibba, ni ile tajbir. Tajbir, yani wanafanya nguvu ya kumpa mtu katika watu wa mirathi kitu makusudi ili wao waendelee kufaidika na mengine. Yani mathalan wako watu watatu wanne wamerithi, labda wanawake wawili na wanaume watatu mathalan. Mfano kama hii, kama mtu kafa, mtu kaacha mke, wanawake wawili labda na wanaume watatu. Hisabu ya mirathi nyepesi kabisa kwa wenye kujua mirathi nyepesi sana hii, ni kwamba mali inagawa mafungu manane. Fungu moja anapata mke, athumuni anapata mke kwa sababu kuna watoto, na mafungu saba yaliyobakia wanagawa watoto, na kwa sababu watoto hao wako wanne, watoto wawili hao wanawake wanapewa kila mmoja moja moja, na mafungu yaliyobakia sita wanapewa wale watoto wanaume. Khalas khalas, watoto wanawake wanapewa moja moja, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini. Hisabu inakwenda mpaka 12, kwa maana kwamba mmoja jua nani ya mama ya mke alioachwa wao ni mama yao, kisha ile saba inagawiwa mafungu saba, kwa maana kwamba watoto wanawake na fungu moja wanagawana na nyingine moja moja wanakuwa watoto wao. Huu ni mfano tu wa hesabu, yani lidhakari mithlu hadha al-unthayain, kila mwanamume akipata mafungu mawili mwanamke anapata moja. Naona kama nimechanganya kidogo, lakini la muhimu kwamba mafungu yakiwa saba, mtoto mwanamke mmoja anapata moja, watoto wanaume watatu, kila mmoja anapata mbili mbili mbili, inakuwa saba na moja akapata mama, hesabu imemalizika. Nyepesi kabisa. Qad hakama Allahu baina ibadi, Mwenyezi Mungu kahukumu hivi, sio mimi wala mwingine yote. Lakini hawayataki haya, wanafanya hila ya kumdhulumu mtoto yule mwanamke na kumtoa, kwa sababu akipata mali yule atapata mumewe, itakuwa akapata mtu baki mbali. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kusugua sugua mpaka unamtoa yule. Hii ni dhulma ndugu zangu, ni dhulma. Au wanamlazimisha kwamba kwa sababu mali ilivyo, we tutakupa ile, mtampanyie nani? Unajua, kwa sababu mzee ndo kaacha hii mali na we mwanamke umeolewa, sasa sisi tunaona tutakupa ile ya pale fulani, mtampanyie nani? Mwenyezi Mungu keshahukumu zamani sana. Hii ni sura ya pili katika sura ambazo zinafanywa na wale ambao wanarithi kile alichokiacha mtu ambaye amefariki. Sura ya tatu, wanakubaliana vijana waliorithi watatu au wanne au watano, kisha wanakwenda mpaka mahakamani kuzuia ile mirathi isifanyike kwa sababu wao wanafaidika. Na Mwenyezi Mungu asema nini? Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kama Allah anavyosema katika aya nyingine, watudlu biha ila alhukami lidakulu au liyakulu fariqan min nas, au kama qala subhanahu wa ta'ala, na mnachukua mali na mnachukua kesi mnazipeleka mahakamani makusudi ili nyinyi mpate kuchukua fungu la mazile mfaidike nyinyi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu kumbe mambo yote amani sana kesha yaona. Unapofanya ujanja ujanja, Mwenyezi Mungu anakutazama tu.
Anakutazama tu, anakutazama tu. Kama wewe ni baba ambaye umefanya aliyosema, lazima uwe na hadhari sana. Ndio maana Allah Jalla waala akatuambia katika Qur'ani kwamba walyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alayhim khafu alayhim khafu alayhim falyattaqullaha walyaqulu qawlan sadida. Allah anasema walyakhsha alladhina, na waogope wale ambao kwamba law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, kama watakufa ataacha nyuma yake watoto maskini, watoto wadogo dhaifu. Khafu alaihim, awaogope sana kwamba watoto wangu itakuja kuwa sijui vipi, itakuwa kadha kadha, aogope. Tena katika kuogopa kwake, waliyattaqullah falyattaqullah, amche Mwenyezi Mungu kwa ajili ya watoto wake. Waliyaqulu qawlan sadida, na aseme maneno kweli kweli, hasa aseme ni kweli, maneno ya haki, kwamba aandike hasa, mimi fulani bin fulani, mali yangu hii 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 hii, watoto wangu ni hawa, ache. Kisha Mwenyezi Mungu itazame hukumu sheria yake inasemaje kwake. Mtu kama huyu bukheri anapumzika akhira bila Mwenyezi Mungu, duniani hana masuhulia ya kile ambacho amekiacha. Ama wengi tufanyavyo, tunaondoka duniani hali ya kuwa tumeacha, tunaondoka duniani hali ya kuwa tunaacha dhambi zinatujia muda utakapokuwa dhulma ile inaendelea. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawli muhtadun wa idha qara'a al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. وقال عز من قائل عليم فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم به من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم والرسول العظيم عبدك سيدنا Muhammad وآله وصحبه أجمعين، وبعد، فيا إخوة الأعزاء أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله. Ndugu Waislamu, unaonaje ndugu yako wa damu toka ntoke, na pengine ndio aliyokulea akakupeleka skuli na pengine aliyokusomesha, leo anageuka kuwa ni adui yako kwa kukudhulumu haki yako mbele ya Mwenyezi Mungu? Ni dhulma ambayo inauma sana, na ndio maana akasema Tarafa Ibn al-Abd ambaye ni katika washairi wa enzi za huko jahiliya, katika muallaka yake amesema wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan, wa dhulmu dhawil qurba ashaddu madadatan ala an-nafsi min waqi al-husam al-muhannad. Na hakika dhulma ya mtu wa karibu yako, ndugu, kaka, dada, inauma sana. Ashaddu madadatan, inauma sana, inauma kuliko, inauma katika nafsi kuliko upanga almuhannad wa Kiarabu mlio mkali kweli, ule upanga una sifa hiyo, basi afadhali kukatwa kwa upanga kuliko dhulma hii ambayo watu wanaitenda. Amesema hivi. Anayedhulumu, ndugu zangu, katika mirathi anakuwa amechupa mipaka ya Mwenyezi Mungu na amejipa cheo ambacho Mungu hajampa, kwa kuwa yeye anajifanya kwamba anatambua. Na ndio maana Allah Jalla waala katika kutaja aya za mirathi zote amezimalizia kwa elimu, kwa kujua, kwa sababu huku ulimwenguni kuna watu watajifanya wao wanajua zaidi. Sasa akasema Allah Jalla waala, waman ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fi, na yule ambaye kwamba atamwasi Mwenyezi Mungu akachupa mipaka akafanya atakavyo katika mirathi, basi huyo atakuwa ataingizwa motoni khalidan fiha walahu adhabun muhin, atakuwa na adhabu ya kuumiza. Kadhalika ndugu zangu, asije akadhani mtu kwamba kufanya hivi kula mali ya mirathi kwamba anajizidishia, Kwa hakika anajipunguzia. Ndio maana mtu Allah akasema, yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allaha biqalbin salim, siku hiyo haitamfa mtu mali yake wala watoto ila yule aliyekuja kwa Mwenyezi Mungu, aliyekwenda mbele ya hukumu na moyo uliokuwa umesalimika na dhulma na shirki. Hakadha siku ya Kiyama, kama ilivyokuja katika hadithi ya Imam Muslim, Mtume aliuliza, atadhuruna mal muflis, nyie mwamjua nani aliyefilisika? Qalu, wakasema masahaba, almuflisu fina, aliyefilisika twamjua sisi, man la dirham lahu wala mataa, hana pesa hana chochote alichonacho. Mtume akasema hapana, lakini almuflisu man yati yawm alqiyama, mtu aliyefilisika ni Muislamu. Siku ya Kiyama atakuja bisalatin, hali ya kuwa kasali swala zake nzuri sana, kaswali swala zote tano, hakuwa swala hata siku moja. Wa zaka, akitoa zaka duniani vile vile, akifunga, akifanya amali zote za kheri duniani, huyu akhera anafilisika. Wayati, atakuja siku ya Kiyama, wakad shatama hadha, kamtukana huyu, wa dhalama hadha, hali ya kuwa kamdhulumu huyu, wa akala mala hadha, na kala mali ya huyu ndugu yake Muislamu. Anakuwa siku ya Kiyama muflis. Na watu wapo Uislamu wanavaa makazi makubwa makubwa na makofia na vilemba, huyo msikitini hapa shughuli, kumbe dhalimu, anadhulumu mirathi, dhalimu kweli kweli, anajisumbua bure. Siku ya Kiyama swala zake zote bure bilashi. Tumesema atachukuliwa amali zake zote, thawabu zake watapewa wale waliodhulumu, atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni muflis. Hii ndio moja katika hasara za kula mirathi. Na hasara kubwa ndio tulisema kwanza kwamba innama yakuna fi butunihim nara, hakika wanakula moto katika vifua vyao. Kadhalika ndugu zangu, mmoja katika masahaba akiitwa Marwan, akiitwa subhanallah Marwan ibn al-Hakam. Huyu bwana alikuwa ni kiongozi katika dola ya Kiislamu. Akajiwa na mmoja katika masahaba ambaye alikuwa ni miongoni waliobashiriwa pepo. Huyu bwana akiitwa Sa'id ibn Yazid ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Siku moja sahaba huyu alikuja mwanamke mmoja akiitwa Arwa binti Uwais. Arwa binti Uwais alikwenda kumshtaki kwa Muawiya ibn al-Hakam kwamba huyu Saidi kandhulumu ardhi yangu, kandhulumu. Said akaitwa na kiongozi Marwan ibn al-Hakam, akaambiwa, wewe umemdhulumu huyu mama, umechukua sehemu ya mali yake. Nini alichosema? Akasema, ana kuntu akhudhu min ardhiha, mimi nichukue huyu sehemu yake ya ardhi, baada alladhi samitu sallam, baada ya kuwa nimeshasikia Mtume wa Mwenyezi Mungu amesema. Marwan akamuuliza, Mtume amesema nini? Akasema, Said, Mtume amesema, man akhadha shibran min al-ardi, atakayechukua sehemu shubiri ya ardhi, kadhulumu kwa ndugu yake amirathi, kwa nani kadhulumu, tuwiqahu ila sab'i ardhin, ile sehemu alichukua yeye, kama akachukua kipande hichi labda hichi hapa, basi kitakwenda mara 7 chini urefu wake. Siku ya Kiyama kitapelekwa, kitamzonga kitamzonga mpaka Mwenyezi Mungu anajua mwisho utakuwaje. Sasa Said anasema mimi ni mdhulumu mtu hali ya kuwa nimemsikia Mtume akisema kama hivi, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nini kasema Marwan ambaye ni kiongozi? Akamwambia, ya Said, la as'aluka bayinatan ba'da hadha, mimi kuanzia kwa maneno haya Mtume sikutaki tena ubainifu, hapana haja kusema maneno mengine. Akasema Allahumma, Said anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, in kanat kadhiba, ikiwa huyu mwanamke muongo ananzulia mimi nichukue mali yake, kumbe anataka kumdhulumu mimi, basi fa'ammi basaraha, naomba mpofoe macho, waqtulha fi ardhiha, na hiyo ardhi ambayo anasema ni yake, Mwenyezi Mungu ifanye ndiyo sababu ya kifo chake. Dua mbili kaomba nani? Said ibn Zaidi Kaomba dua hii kwa sababu ya kipande cha ardhi ambacho anataka kudhulumiwa. Kama machukue, moja achukue. Lakini ikiwa na huwa usema uongo, basi hii ni dua Mwenyezi Mungu atamjibu, ampofoe macho na amue katika ardhi yake. Unaambiwa qala ba'dhu ruwat, wanasema baadhi wapokezi wa hadithi, fama matat hatta dhahaba basaruha, mwanamke yule hakufa mpaka alipofuka macho, akawa haoni, anahangaika mjini, anatembea hivi. Kwa sababu ya nini? Dua ya Saidi ya kumwambia yule kandhulumu. Si hivyo tu, thumma baina hiya tamshi, wakati siku moja alipokuwa anatembea fi ardhiha, katika ile ardhi yake ambayo kadaini yake ile, idh waqa'at fi hufratin famatat, tamaki mbele kuna shimo, akatumbukia, akavunjika shingo, kafilia mbali. Nini? Dhulma ya ardhi, sehemu ndogo tu. Sikwambii nyumba zima kama hii, sikwambii ghorofa nzima, sikwambii tena Allahu a'lam kampani au mali nyingine. Na Mtume amesema katika mambo matano ambayo kwamba hayana kafara, kuna mambo matano hayalipiki ukifanya. La kwanza, ashirku billah, ukimshirikisha Mwenyezi Mungu huingii peponi, hakuna kafara yake. Pili, katlu nafsi bighairi haki, kumuua mtu bila haki. Ukiua mtu vile vile hakuna kafara yake kwa makusudi, lakini bila haki. Tatu, au nahbu mu'min, kumdhulumu Muislamu mzima, ndugu yako, kuchukua mali yake, kuchukua mirathi yake, hakuna kafara ndugu yangu, hata siku moja hakuna kafara. Malipo yake nini? Malipo yake ni moto. Nne, alfiraru fi yawm az-zahfi, kukimbia vitani. Na tano, yaminun sabira yaqtati'u biha malan bighairi haqqi, ni mtu ambaye kwamba kaitwa rafiki yake, njoo mimi na kesi, njoo mjisaidie, anakuja pale anapo, wallahi yake wallahi, kumbe muongo. Hakuna kafara zaidi ya moto. Kwa hiyo ndugu zangu, tunahusiana katika jambo hili la dhulma ya mirathi, kwa sababu wengi katika tunaoishi sasa tumerithi mali za wazee wetu, na mbaya sana katika mali hizi bado tumezikalia. Tuombe Mwenyezi Mungu kwamba bado tukipenda tutafuata sheria yako, bado tukipenda, na huku watu wanazidi kuathirika itakavyokuwa vyovyote vile. Ikiwa mali haikurithiwa baada ya mtu kufariki tu, baada ya wiki tatu nne au wiki mbili tatu, basi naam, kitoendelea pale ni dhulma tu, dhulma tu, kwa sababu haiwezekani Allah aseme halafu iwe sivyo, wewe useme iwe ndivyo. Hapana, sababu yote kutoa hii ni uongo. Labda sababu ya kisheria ni ipi? Basi katika wanaorithi, mke kaachwa, mke yule mke mjamzito, inabidi tusubiri mke ajifungue, tuone mtoto mwanamume au mwanamke, tuwarithishe hakadha basi. Au nini, mali iko mahakamani na kesi, mzee kaacha kesi, tunasubiri kesi iamuliwe tupate mali yetu tufanye mirathi hakadha. Lakini nyingi zimebaki hapa ni dhulma, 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 dhulma. Wa yuhadhirukum Allahu nafsi, Mwenyezi Mungu anakuhadharisheni sana na dhulma kama hizi. Anaweza kuja na mtu anapata, kumbe anapatikana mbele Mwenyezi Mungu. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka wa ta'ala ya'muru bil adli fi nafsihi wa thanna bi al-qudsi wa thalatha bikum wa qala fi dhikri al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بن عبد العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. اللهم الطفنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات. ربنا إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.